Hapa ni mkoa wa Mjini Magharibi, Unguja ya visiwani Zanzibar. Wakazi wa hapa na viunga jirani wananiambia adha ya kutafuta huduma za afya kwa wakazi wa shehia ya Michikichini imepungua sana baada ya kujengewa kituo hiki cha afya katika eneo la Mtofaani. Asma Juma Omari ni mmoja wa wananchi.
Kituo hichi cha afya cha Michikichini kinatusaidia sana si akina mama katika masuala ya uzazi, masuala ya homa, watoto. Tunashukuru kwa hilo, alhamdulillah. Huko nyuma tulikuwa tukihangaika tukifuata mbali huduma za kiafya, tunatoka huku tunaenda Magogoni, lakini kwa sasa tunashukuru kwa vile kipo karibu na majumba yetu. Kwa hiyo hatuhangaiki sana juu ya swala la huduma kwa kina mama na watoto.
Bwana Omari Hamisi Omari, yeye ni mjumbe wa kamati ya mashauriano ya shehia ya Michikichini, mdau muhimu katika kuunganisha jamii, mashirika na serikali. Alinieleza hali ilivyokuwa awali.
Katika Michikichini tulikuwa na changamoto nyingi, zikiwemo moja kuu, afya. Baada ya kuona kipaumbele chetu nini, tukaona kwamba ni afya. Wakati hapo hapo tulikuwa tunatembea masafa marefu sana, ambayo kwamba zaidi ya kilomita 5 tulikuwa tunatembea kutoka Kinuni, Michikichini, Mchomeke tunaelekea Magogoni kwenda kupata matibabu, yani wanaita Rufaida. Na kwa hapa ni masafa makubwa zaidi ya kilomita 5. Milele walitushika mikono na miguu moja kwa moja mpaka kufika jengo kukamilika, wakatukabidhi jengo tayari kwa kufanya kazi.
Muuguzi mkunga Safia Salumu wa kituo hiki cha afya Mtofaani anaishukuru Milele Zanzibar Foundation kwa kuwa pamoja na kwa kuwa kituo kimekabidhiwa kwa jamii, lakini bado shirika halijawaacha moja kwa moja.
Milele wamejenga kituo, lakini pia kwa mpaka sasa hivi tuko nao bega kwa bega kwa msaada wa huduma za kina mama na watoto. Wanatusaidia vitu vingi, kwa mfano kuna vipimo hapa tulikuwa hatuna, vifaa vya usafi vilikuwa hapana. Vyote wametuletea, alhamdulillah, tunashukuru, ambapo vinakidhi haja kwa sasa hivi. Jamii ina furaha sana kwa sababu ndo kama nilivyokuambia, vipimo hapa tulikuwa hatuna. Tunaletewa, tukiagiza dawa tunaletewa, lakini wao Milele wamejitolea vipimo kama hapana hapa tunawapigia simu wanatuletea, na kazi zetu zinaenda vizuri. Na sasa hivi alhamdulillah wanajamii au wagonjwa tunapata kwa wingi na tunawahudumia vizuri.
Jambo jingine muhimu la kukumbuka ni kuwa juhudi za mradi huu zilianza kwa wananchi wenyewe, kama anavyoeleza Abdulrazak Hamisi Sheha ambaye ni afisa ufuatiliaji wa miradi ya shehia au kijiji cha Michikichini.
Awali tulikuwa hatuna kituo cha afya, lakini kama tulivyopata maelezo awali, kituo chetu cha afya sisi tulikianza kwa michango yetu binafsi na wanajamii, lakini Milele kama Milele tulipowafikishia wazo letu waliweza kutujengea, na sasa tuna kituo cha kisasa kama tulivyokiona. Kituo kile kinahudumia zaidi ya shehia 7, kiasi kwamba sasa kimekuwa ni kituo kikubwa ndani ya eneo letu. Kilitarajiwa kituo kile kitumike ndani ya shehia 3, ambapo ni shehia Michikichini, Hawai na Mtofaani, lakini kituo kile sasa hivi kinatumia shehia 7 mpaka nje ya wilaya yetu.
Kwa shirika lenyewe la Milele Zanzibar Foundation, siri ya mafanikio ni kuwashirikisha wadau muhimu, yani wananchi wenyewe kuanzia hatua ya mwanzo. Isa Muharami Salumu ni afisa miradi uchumi jamii katika Milele Zanzibar Foundation.
Mafanikio haya makubwa ambayo wanajamii wameyashuhudia wenyewe imetokana na ushirikishwaji wa wao wanajamii wenyewe kushiriki, kubaini, kupembua matatizo wao wenyewe na kutafuta suluhisho wao wenyewe katika maeneo makuu matatu ambayo ni eneo la elimu, afya na uchumi jamii. Baada ya kuja kufanya programu hii ya SSLP, imewaamsha na imewaongezea morali na kuwapa uelewa kwamba katika maendeleo wao ndio maendeleo yanaletwa na wao wenyewe na wao ndio namba moja, na matatizo ya sehemu husika wanaojua matatizo ni wao wenyewe. Taasisi ya Milele Zanzibar Foundation imekuwa ni kama chachu ya kuonyesha pia jinsi kamati za mashauriano na ushirikishwaji katika shehia unavyosaidia katika kupata maendeleo endelevu ya shehia.